Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design, channel ambayo inakuletea aina mbalimbali ya mishono mizuri, mishono yote inayotoka mishono ya kisasa, mishono ya Kiafrika, nguo za vitenge, nguo za vitambaa, zote tutaweza kujionea katika channel yetu pendwa ya Precious Tifa Fashion and Design. Na leo mpendwa wangu, nimeweza kukuandalia vitu vizuri sana. Nina imani kwamba ukiangalia video hii mwanzo hadi mwisho, basi nina imani utajifunza kitu, kwa sababu leo nimeweza kukuandalia mambo mazuri sana. Tutaweza kujionea nguo za wedding, nguo za harusi, tutaweza kujionea ni aina gani ya nguo ambayo unaweza kuivaa kwa wakati gani na ukapendeza nguo. Tutaweza kujionea nguo za outing, nguo za evening, nguo za mchana, nguo za ofisini, zote tutaweza kujionea katika video hii ya Precious Tifa Fashion and Design. Hivyo mpendwa wangu, kabla hujaendelea mbele kuangalia video hii, kama hauja subscribe channel yetu, naomba bonyeza hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe. Baada ya hapo utabonyeza alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload video, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu. Na kama tayari umesha subscribe, ningependa kusema asante sana kwa kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design, na endelea kufuatilia Precious Tifa Fashion and Design kwa sababu Precious Tifa Fashion and Design sisi tuna mambo mazuri, hatunaga mpambamba, hatunaga kazi mbovu, bali tunakuwekea vitu vizuri sana ambavyo ukiviangalia utafurahi sana na utaenjoy sana. Baada ya kusubscribe mpendwa wangu, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu wapendwa wangu, bila like zenu, sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila kupoteza muda mpendwa wangu, twende moja kwa moja kujionea ni aina gani ya mavazi nimeweza kukuandalia siku ya leo, maana leo nimeweza kukuandalia kitu kizuri sana na nina imani utaenjoy sana. Kuna aina nyingi ya mavazi ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023 kama huo tunaouona. Ni mshono mzuri na unapendeza sana ukishushia na ngazi moja kwa chini, gauni lako refu la mikono mifuko ya kukata ni zuri sana na linapendeza sana. Kuna aina ya mavazi kama hayo ambao ukichanganyia na kitenge kidogo unapendeza sana. Mavazi ya kuvuta jamani, ndo kama hayo, ni mavazi mazuri na yanapendeza sana. Kuna aina ya blouse kama hizo ambazo unaweza kuvalia na suruali kwa chini na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kuna aina ya mavazi kama hayo ni mazuri na yanapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote. Mavazi ya kitenge jamani, ndo kama hayo tunayoyaona, ni mavazi mazuri na yanapendeza sana. Kuna aina ya mavazi kama hayo ya nguo fupi. Kwa wale ambao wanapenda nguo fupi, nina imani hiyo vazi lililopita wana enjoy sana. Kama nilivyosema mpendwa wangu mara ya kwanza, kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ni aina gani ya mavazi mnayoyapenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu wapendwa wangu, mtanipa mimi changamoto kwa sababu sitaweza kujua ni aina gani ya mavazi mnayoyapenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Unaweza kuweka kikopa, unaweza kuweka moto, unaweza kucomment chochote hapo chini ama like ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono mnayoipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Magauni marefu ndo kama hayo tunayoyaona, ambayo na ngazi moja kwa chini, ni gauni nzuri na linapendeza sana. Kuna aina ya koti kama hiyo ambayo unaweza kuvalia na suruali kwa chini ukachanganyia na kitambaa plain kama hivyo ambavyo tumeona katika picha iliyopita, ni nzuri sana na inapendeza sana. Kuna aina mavazi kama hayo ambayo imekaa kama mfano wa gubeli fupi, ukivalia na suruali ama usivae na suruali unapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo, ni nguo nzuri na inapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote unapendeza sana. Magauni simple ndo kama hayo, ni magauni mazuri na yanapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote. Kwa wale ambao wanapenda nguo za tight ambayo inampasua kwa mbele, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kuna aina mshono kama huo ambao unaweza kuvalia kwa wakati wowote, unaweza kuvalia mchana, unaweza kuvalia usiku na ukapendeza. Magauni ya ofisini jamani, ndo kama hayo tunayoyaona, hiyo ni nguo ya ofisini, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kuna aina ya mikono kama hiyo, ni nguo nzuri na inapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote unapendeza sana. Nguo za mikono wazi, mkono mmoja, ni nguo nzuri na zinapendeza sana na unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kama nilivyosema mpendwa wangu mara ya kwanza, Kama kuna mshono wote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono mnayoipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu wapendwa wangu, mtanipa mimi changamoto sana, kwa sababu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Nguo za tight ndo kama hizo tunazoiona, mabega wazi lakini sio sana, ni nguo nzuri na zinapendeza sana. Nguo za kujimwaga jamani ndo kama hizo, ni nguo nzuri na zinapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo, ni nguo nzuri na inapendeza na unaweza kuvaa kwa wakati wowote ukivalia sketi yako kama hiyo, ukibebea na pochi yako unapendeza sana. Aina ya kapo ndo kama hiyo tunayoiona, ni aina ya kapo kwa wale ambao wapenda nao, ambao wanapenda kuvaa kapo, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Jamani, makoti ndo kama hayo tunayoyaona kwa wale ambao wanapenda koti, hiyo ni nguo nzuri na inapendeza sana, wakati wowote mkivaa unapendeza sana. Aina ya nguo za harusi jamani ndo kama hizo, ambao unaweza kumvalisha bibi harusi wako ama bibi harusi akavaa na akapendeza sana katika harusi yake. Kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka kwa mwaka huu wa 2023, kama aina ya nguo hiyo ambayo ni suruali mfano wa jeje, ni nzuri sana na inapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hizo, ni nguo za tight, ni nguo nzuri na zinapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote ule. Kuna aina ya nguo kama hizo ambayo ni suruali pamoja na shati yake kwa juu, ni nguo nzuri na inapendeza sana na unaweza kuvaa kwa wakati wowote ule. Kuna aina ya nguo kama hiyo ambayo unaweza kuvalia ofisini na ukapendeza sana, ukivalia na vitu vyako vya virefu ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kama nilivyosema mpendo wangu mara ya kwanza, kama kuna mshono wowote umeupenda kati ya hiyo inayopita, naomba bonyeza like, comment ama share ili niweze kujua ama kutambua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Bila comment zenu mpendo wangu utanipa mimi changamoto, kwa sababu sitaweza kujua ni aina gani ya mishono ambayo mnaipenda ili niweze kuandalia na kuwaletea. Kwa mwaka huu wa 2023 kuna aina nyingi ya mishono ambayo imeweza kutoka, kama aina ya mshono kama huu ni mshono wa nguva ambayo ni tight chini wa kumwaga, ni mshono mzuri na unapendeza sana na pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana. Kuna aina mshono kama huo wa ngazi tatu ambayo ni nguo yake singlet, mikono yake singlet, nguo ya tight, ni nguo nzuri na inapendeza na pia unaweza kuvaa na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kuna vazi ambalo unaweza kufungia na mkanda kwenye kiuno, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kuna simple kama hizo ambayo mabega yake ni wazi, mikono yake mirefu, ni nguo nzuri na inapendeza sana. Kuna aina ya nguo kama hiyo, ni nguo nzuri ambayo unaweza kuvalia kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Kuna aina ya nguo za vitenge kama hizo ambazo zimetoka mwaka huu 2023 ambayo ni sketi na blouse, ni nguo nzuri na inapendeza sana na pia unaweza kuvaa kwa wakati wowote na ukapendeza sana. Mishono simple kama hiyo ndo kama hiyo tunaiona, ni mishono simple na inapendeza sana ukivaa kwa wakati wowote ule na ukapendeza. Kuna aina nguo za tight jamani, tight ndo kama hiyo ambayo unaweza kuvalia ofisini, unaweza kuvalia nyumbani, unaweza kuvalia mtoko wako wowote na ukapendeza sana katika aina ya vazi kama hilo. Kuna nguo nyingi ambazo zimeweza kutokea kwa mwaka huu wa 2023 na ni nguo nzuri sana. Hivyo basi mpendwa wangu, ningependa kusema asante kwa kunisikiliza na nikutakia siku njema, na endelea kufuatilia Precious Tiffah Fashion and Design.